Kwa niaba ya wenzangu ambao tulikuwa na malalamiko kuhusiana na eneo la Mtoni Kizinga ambalo lilikuwa na mgogoro kati yetu sisi na Bwana Hersi Warsame Mohamed, naona kwa siku ya leo limefikia hatima. Kumekuwa na maridhiano ambayo yamefikia mwisho. Tunamshukuru sana Mama Samia, tunamshukuru sana Waziri Mkuu kwa kutuma timu ya kuja kufanya haya maridhiano mpaka tumefikia mwafaka. Tumefikia mwafaka kwa akili zetu wenyewe, tumefikia mwafaka bila kushurutishwa. Wenzetu hawakushurutishwa na sisi hatukushurutishwa. Kwa hiyo tumekubaliana tulimalize hili swala kwa amani, na swala limekwisha kwa amani. Wenzetu waendelee na shughuli zao na sisi twende tukaendelee na shughuli zetu. Tunashukuru timu kwa kile kilichofanyika. Tunashukuru timu, wamepoteza muda mwingi kutufata, wamepoteza muda mwingi kujadiliana na sisi mpaka tulipofikia. Tunashukuru timu ambayo imetumwa na Waziri Mkuu kwa ajili yetu. Mungu aibariki na Mungu awabariki wale waliowatuma na mwenyekiti wake.
Na mwenyekiti wake.
Kwa niaba ya familia ya Hersi Warsame naishukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu wake kwa kuunda hii kamati ya maridhiano ya migogoro ya ardhi. Tumeweza kufika hapa na tumeweza kupata suluhu ya mgogoro wetu na imeweza kuisha kwa pande zote mbili kuridhiana, na tunashukuru sana kazi ya kamati chini ya mwenyekiti wake kwa kazi nzuri walioifanya. Tunashukuru sana. Mgogoro huu tunashukuru umeisha vizuri kwa amani, na sisi kama wawekezaji tunaweza tukaendelea na shughuli yetu ya uwekezaji na kujenga uchumi wa nchi yetu. Tunashukuru sana.